Lakini mkuu wa mkoa, ninaomba kwa ruhusa yako, ni kwa nafasi hii niwaase watumishi wa umma, niwaombe jambo la msingi sana. Mambo mengi mazuri yamezungumzwa kuhusiana na issue serikali inafanya, serikali kuu inatimiza miradi mingi inafanya, lakini tumekuwa na changamoto kwa sisi watumishi wa umma, tunasahau wajibu wetu wa ulipaji wa kodi, tunasahau wajibu wetu wa kudai risiti. Ni aibu sana pale ambapo inatokea unakwenda pahala kununua kitu, unapishana na mtumishi wa umma anatoka hajadai risiti, au unakwenda mahali mnatumia leo kama ni Ijumaa, nadhani wengi tunakutana huko, mtumishi wa umma analipa adai risiti. Niombe sana watumishi wa umma, sisi nadhani ni raia namba moja ambao hatuna namna tunakwepa kodi, tunapokea. Hivyo basi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha popote unapolipa usitoke pasipo kudai risiti. Kwa namna moja au nyingine, usitoke pasipo kudai risiti. Nitoe tu elimu ndogo. Pale ambapo haudai risiti unachangia sio chini ya asilimia 3.5 ya mapato ya serikali kupotea. Sio chini ya asilimia 3.5 ya mapato ya serikali kupotea. Kwa hivyo ukiangalia watumishi wa umma ndio kundi pekee ambalo purchasing power yake ni ya uhakika. Sasa kundi hili tukiwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunadai risiti, maana yake mnaweza mkaona tutakuwa kwenye nafasi gani katika mapato ya serikali. Tunazungumzia kuhusu issue ya service levy. Ili tuweze kukusanya service levy kwa usahihi, ni lazima mapato sahihi tuweze kuyatapa, tuyaone. Haya mapato tunayopata vipi? Ni tuhakikishe watu wote wanatoa risiti. Niombe sana tusimame kwenye ile eneo. Tutoe elimu kwa watu wote wanaotuzunguka. Tuna watoto tunawatuma, tuna madada wa kazi tunawatuma katika kufanya manunuzi. Wote tuwe mstari wa mbele, wote tuhakikishe serikali haipotezi mapato. Eneo la pili, umesisitiza kuhusu sehemu ya taarifa. Kwa swala la usalama umezungumza sana kwamba sisi kama watumishi tuna wajibu wa kutoa taarifa. Nadhani hapa kuna watendaji wa kata, kuna watendaji wa serikali za mtaa wapo hapa. Niombe sana katika maeneo yao unaweza kuona biashara zina mushroom zinakuwa, wawe sehemu ya kutoa taarifa. Sio hivyo tu, tumekuwa na nizungumze kwa mfano, watu wanauza nyumba, wanauza maeneo. Kama maeneo ya mjini yanauzwa kwa bei kubwa sana, lakini taarifa zinazoletwa kwenye mamlaka zinazotoa taarifa ambazo sio sahihi, tunapoteza kodi. Lakini watendaji wa serikali za mtaa, watendaji wa kata wana taarifa sahihi katika maeneo. Naomba iwe chachu kwenu kutoa taarifa sahihi, kuhakikisha kwamba mnatufikishia taarifa. Sasa sisi tushapata taarifa, maana yake ni nini? Ni kwamba hakuna mtu atakayekuwa anadanganya tena kuleta taarifa kwetu wakati wa utoaji wa kodi. Kwa hivyo wote tukifanya kazi kwa pamoja, wote tukishirikiana, wote kutoa taarifa, maana yake serikali itakuwa sehemu salama, serikali itakusanya mapato. Serikali ikikusanya mapato ya kutosha, ndivyo huduma zinazidi kuongezeka, ndivyo tunaweza kutoa huduma zaidi sana. Kwa hiyo tuhakikishe sote tunatimiza wajibu wetu, tuhakikishe wote tunatimiza wajibu ambao tumekasimiwa na serikali. Wananchi wanatutegemea sisi. Serikali.
Lakini mamlaka ya mapato Tanzania katika mkoa wetu wa Iringa chini ya meneja wetu ndugu Peter, tumefanikiwa tangu amefika hapa, tunafanikiwa kukusanya zaidi ya lengo, kwa maana ya zaidi ya asilimia 100 ya makusanyo. Ishara hii, yani mafanikio haya ya makusanyo ya TRA ni ishara ya utayari wa wananchi wa Iringa kushirikiana na TRA, lakini ni ishara ya mbinu bora zinazotumiwa na TRA katika makusanyo hapa Iringa. Lakini pamoja na hayo ni ishara ya ukunjufu wa mioyo ya Watanzania wa Iringa juu ya huduma tunazoletewa kutokana na pesa tunazotoa. Tunalipa kwa wingi kodi na tunaletewa kwa wingi fedha za maendeleo. Jukumu letu ni kuendelea kuunga mkono jitihada za TRA na kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kuwa wahamasishaji wa wananchi katika kununua na kwa kudai risiti wakati kununua. Anayeuza na ananunua kuna jukumu la risiti pale. Mmoja anatakiwa kutoa na mwingine anatakiwa kufanya nini? Kupokea. Na pale usipopokea idai ile ndio ithibati kwamba pesa yako imechangia pato la taifa. Kwa hiyo bwana meneja, sisi tunakupongeza sana. Pongeza sana kwa mafanikio ya makusanyo. Tumuongezee makofi mengi sana meneja wetu wa TRA.
Ndio bwana.
Watu wengi wanajiuliza, je, kuna umuhimu gani wa kudai risiti wakati unaponunua bidhaa zako? Usiwaze, leo nipo kwa ajili yako. Nataka kukuelimisha na kukufahamisha zaidi. Risiti ina umuhimu mkubwa zaidi pale ambapo umenunua bidhaa zako. Tena unapodai risiti umechangia kwa kiasi kikubwa kuokoa zaidi ya asilimia 3.5 za mapato au za kodi. Sasa utakaporuhusu kutodai risiti yako, umeruhusu kupotea kwa zaidi ya asilimia 3.5, ambapo unaweza ukadidimiza taifa ila kuanzia kwako mwenyewe. Jambo la kufanya, hakikisha unadai risiti wakati wowote na muda wowote unaponunua bidhaa zako, haijalishi ni bidhaa kubwa au ndogo. Yaani inamaanisha iwe bidhaa ya 100,000 au bidhaa ya shilingi 1,000, pale unakuwa umeokoa zaidi ya asilimia 3.5, na usipodai risiti 3.5 asilimia hizo utakuwa umezipoteza. Ni jukumu langu mimi hapa na wewe Mtanzania kuweza kudai risiti ili kuhakikisha tunapandisha thamani ya kodi, lakini pia na mapato ya taifa. Ndio maana kwa pamoja tunasema kodi yetu, maendeleo yetu. Upo tayari?